Habari za leo ndugu jamaa na marafiki wote mnafuatilia kurasa wangu wa YouTube, basi ni mimi nawaletea masomo haya ni Dr. Ino Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania. Leo naleta somo zuri sana nitakayofurahisha, nitakuletea habari nzuri sana. Kama ni mgeni, subscribe channel yangu hapo chini. Unaweza kunipata katika namba zangu za simu 0745382890 au namba hiyo unaweza kuipata kwa WhatsApp alama ya kujumlisha 255745382890. Pia unaweza kutupata katika namba zetu za Kenya ukaandika alama ya kujumlisha, hiyo ni Safaricom, andika alama ya kujumlisha 255474538289 0. Hiyo ni namba yetu ya Kitanzania. Pia namba ya Kenya unaweza ukaipata alama ya kujumlisha 254 717 97 98 06. Unaweza ukatupata katika namba hizo za simu. Tunapatikana wapi? Tuna ofisi maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Banana. Pia tuna ofisi maeneo ya National, maeneo ya Maango. Unaweza ukatupata katika namba hizo za simu. Unaweza ukatupata hapo ukiwa na shida yoyote, unaweza ukafika ofisini kwetu ukajipatia huduma yoyote, iwe ni dawa, iwe ni kitu chochote. Basi kwa wale wanahitaji kutoka mikoani, basi unaweza ukatumia popote ulipo, uwe Tanzania uwe nchi nyingine, unaweza ukapata huduma hii popote ukituhitaji. Tunaweza tukaja kwa tatizo lolote, kwa shida yoyote, basi mnakaribishwa wote. Leo nimewaletea somo zuri sana litakalo kufurahisha, dawa ya kutengeneza nyoka. Watu walikuwa wananiuliza, ndio tunaweza kutengeneza nyoka? Ndio, nyoka wanatengenezwa na wengine wanatengenezwa kichawi na wanatumiwa na wanatumwa wanafanya kazi. Leo nimetaka nikufundishe namna gani unaweza ukamtengeneza nyoka yako ukamfuga na ukamtumia unavyotaka wewe. Sikiliza somo zuri na lenye faida ili uweze kufurahia. Kama wewe ni mgeni hujasubscribe channel yangu hapo, basi subscribe hapo, gonga kengele upande wa kulia, basi utapata masomo yanayokuwa yanatoka hapo hapo. Leo nakufundisha kitu namna gani ya kumtengeneza nyoka. Unachotakiwa utatafuta nyoka aliyekufa au ukimpata nyoka yoyote basi wewe muue. Basi unatakiwa kufanya, utachukua nyoka wako vizuri. Baada ya hapo utachukua mbegu za tunda linaloitwa tunda inaitwa vilandi au tunda hilo unaweza ukaita kibuyu. Unakuta kuna vitunda vile unakuta viko katika ndani ya kibuyu, basi unavichukua hivyo vitunda au landi, basi unachukua mbegu zake hizo vizuri. Basi utakapokuwa umechukua mbegu zake, basi unakuja unachimba shimo. Basi baada ya kuchimba shimo lako, basi unapanda hizo mbegu, unachukua nyoka wako unamzika vizuri. Baada ya kuwa umemzika vizuri, basi zile mbegu unazipanda kama njia ya msalaba au njia ya pande nne zote za dunia. Baada ya kuwa umepanda mbegu zote katika hizo njia, unang'oa, utakuwa umepanda vizuri, basi unamfukia yule nyoka, unapanda mbegu zako hizo ili ziote. Sasa mbegu hizo ndio dawa kubwa sana. Baada ya kuwa mbegu hizo zimeota, basi itakiwa kufanya wewe utaenda katika pale mbegu zile ulizozipanda ukawa unamwagilia maji, unang'oa mbegu hizo vizuri. Kisha kuwa umeng'oa, unachoma, utachoma hizo mbegu, unafunga, utatafuta katani, nisema katani au unatafuta rugobi. Baada ya kuwa umetafuta rugobi au katani, basi utachukua katani lako, katani poli, liwe katani poli, utapaka ule unga wa dawa uliochoma. Baada ya kuwa umefanya hivyo, baada ya hapo unafunga kamba, utachukua funga kama unafunga ile kamba yako sasa, wewe unafunga kama nyoka, alafu pale pale kaburini ulipokuwa umezika ile nyoka yako, unapiga pale chini ulipokuwa umeshika nyoka yako. Ina maana kwamba ulichimba ile sehemu, ukawa umechimba sasa, ukawa umechimba sehemu ile umefukia yule nyoka yako. Baada ya hapo utakapokuwa umemtoa nyoka yako yule katika ile sehemu, ina maana sasa imekuwa ni kaburi lake. Sasa unatoa nyoka yako vizuri, dawa ile umetengeneza, umefunga katika kamba ya katani vizuri, umepaka vizuri. Baada ya hapo pale kaburini kwake nyoka unapiga pale chini pa pale ulipomfukia. Basi ukishampiga hapo chini, atakuja yule nyoka, mpatie mayai. Yule nyoka atakapokuja, basi inatakiwa uwe una mayai umeenda nayo pale. Utakapokuwa umempa mayai yale, utamwacha yule nyoka anatulia, utampa yale mayai na unamwacha yule nyoka atatulia. Unamchukua vizuri, nyoka atakuwa mpole, utamwambia nataka uwe mpole hivi na hivi na unitumie katika kazi zangu. Lakini kipindi hicho unafanya kazi hiyo, inatakiwa uwe uko uchi, uwe hujavaa nguo. Ina maana utafute eneo lolote, kama ni pori, kama ni wapi, ufanyie kazi yako hiyo. Na wakati wa kumuita unakuwa uchi. Yaani ukitaka kumuita unakuwa uchi, unamwambia njoo, unamuita uwe porini wapi. Baada ya kuja sasa unampa maagizo, nenda kafanya hivi, na kutuma sehemu fulani, kafanya 1 2 3. Hiyo ndio niwaleteni somo au kulinda shamba lako. Basi unaweza kunipata katika namba zangu za simu 0745382890. Mwenyezi Mungu abariki sana. Bila tafika, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.